Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Global TV, na leo tarehe 15 ya Oktoba tumepata taarifa zilizotufikia asubuhi kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram. Katika mtandao wa kijamii wa producer maarufu sana Bongo S2kizzy alionekana akiwa ameposti kwamba amevamiwa. Sasa tumekuja katika studio yake iliyoko maeneo ya Mapambano Sinza ili kuweza kujua ukweli wa tukio hili, na tutakwenda kuongea na watu baadhi ambao walikuwepo katika eneo la tukio ili kujua nini kilitokea. Unaweza ukatueleza walikujaje, walikuja na vitu gani, kama ni silaha, mapanga, magongo labda?
Kusema kweli mimi nilikuwepo ndani. Tupo wanawake wawili, nilikuwepo ndani, wengine walikuwa hapa nje, hatukujua wameanza kupokelewa vipi. Lakini kwa mujibu utawasikiliza na wao waliokuwepo nje watasema, lakini mimi wanavyosema kwamba walivamiwa tu, kwamba wamechukuliwa, pigeni magoti, laleni chini. Walikuwa wameshika silaha kama hizo mnazoziona hapo, marungu hayo, ndio walikuwa wanawapiga nayo. So mimi nilikuwepo ndani, natoka nje, nafungua mlango nakutana na mtu ameshika rungu, ananiambia wewe msichana njoo hapa. Kuniambia vile nikaogopa, nikafunga mlango nikaingia ndani kuambia waliokuwepo ndani kwamba nje hakueleweki. Nilipofika ndani nikamwambia kuna mkaka utamkuta hapa anaitwa Aziz ameumia mdomo, yule ndo kaka yake S2kizzy. Nikamwambia bwana Bigi, deal with this, wa vijana huko nje wameshikiliwa, hatujui tatizo ni nini. Akaniambia basi all out, mchukue msichana mwenzio, jifungieni studio. Mimi naenda kudeal nao kwa sababu kutakuwa hakuna tatizo kubwa, hatuna tulichokifanya kibaya. Sasa yeye anatoka hivi, wanampiga, tuletee msichana aliyekuwepo huko ndani. He was fight for me, akusema. Alipigwa kiasi ambacho akachanwa mdomo. Akasema msichana yuko studio, lakini msiwapige, watueni kistaarabu.
Na je, uharibifu wa huko ndani waliingia kama kundi ama aliingia mtu mmoja akaingia kufanya uharibifu?
Waliingia kundi zima, wakavunja mlango huu ambao, wakaingia wakavunja mlango wa S2kizzy, utaenda kuona jinsi ulivyoharibika kwa sababu ni kioo. So wakapitia ile njia ambao walivunja kwa kioo, wakakuja kututoa tuliokuwepo kule ndani.
Okay, na katika hilo tukio, je, ilichukua muda gani mpaka nyie kupata msaada mlipokuwa ndani ya eneo hili?
Yaani ni masaa 2, kwa sababu tulianza kupiga saa 10 mpaka saa 12.
Muda wote huo unataka kuniambia kwamba hata majirani hakuna aliyeweza kuamka kuja kuangalia nini kinachoendelea?
Yaani hii nahisi ni kitu kimepangwa, sababu kuna watu walikuwa wanakuja, mimi ni mgeni hapa sijui watu. Watu wamekuja wamekaa vifua wazi, kwa maana ni mtu wa karibu, si ndio? Lakini sikuona msaada wote. Tulipigwa mpaka alipokuja wenyewe, alikuja Babu Tale. Ya, Babu Tale akampigia S2kizzy, ndio tukapata msaada hapo, pamekuchwa mapema.
Sasa ukatuambia ni ilikuwaje walivyokuja kuwatoa ndani wewe na mwenzio?
Ya, hatukuwa wanawake peke yetu, kulikuwa kuna producer wa muziki, msanii mwenyewe alikuwa amelala ndani. So walivyokuja, fungueni mlango, tulishindwa kufungua. Sababu wale wengine walikuwa wamelala, sisi ni wasichana tukaogopa. Hawakuchukua dakika 2 walivunja mlango ule, ule mlango wa kioo chini, wakaingia wakaanza kutupiga. Walikuwa ni kama kikundi cha watu kama watano. Wakatupiga tuweke mikono juu tutoke nje, tukatoka nje, wakaanza kuvurugua vitu, tuliacha simu zetu huko ndani, tumezikuta hazipo. Wakatutoa hapa nje wakaanza kutupiga bila kusahau maalum kwamba tunawapigia nimefanya kosa fulani, tulikuwa hatujui kwa kweli. So tuliendelea kupiga mpaka ulipotokea msaada wa Butale, ndio tukachukua hatua za kwenda polisi, tukachukua PF3 sababu na mwenzangu hapo ndani ameumia sana, amepigwa sana kuliko mimi. Na isitoshe kiasi cha kuumia, kuna vitendo pia vya kinyama tumefanyiwa.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.